Okay, movie inaanza, tunamwona binti fulani akiwa anakimbizwa na watu fulani hivi. Sasa tunajua shida ni nini hapa. Tunamwona jamaa kuna marafiki zake wakiwa wanamkimbiza bidada hapa. Baada ya kukimbia kwa muda mrefu, bidada anakuta sehemu kwamba hapa hakuna sehemu ya kukimbilia tena. Yaani chini kuna bonde. Akabaki na tafakari afanyeje? Yaani unaambiwa kila akiwatizama hao washikaji hawaamini kabisa yani. Ila wamba kama vile alikuwa anamwambia bwana tulia, usilete wenge.
Hey, stop, stop.
Mara muda kidogo ile bidada bwana akajitupa chini kwenye korongo lile. Da, alidondoka vibaya mno unaambiwa. Akafa pale pale. Sasa hatujajua sababu ni nini. Hebu turudi nyuma kidogo tuone ilikuwaje kwaje mpaka haya mambo yamefikia hapa. Sasa movie inaanza bwana, tunamuona huyu bidada alikuwa anajulikana kwa jina la Jane, na hapa alikuwa na mpenzi wake. Waliamua kutoka nje kabisa ya mji kabisa, yani huko kwenye jangwa yani. Na huyu jamaa alikuwa anamfanyia mpenzi wake surprise kama vile kumtoa nje ya mji, yani kwenda kama kwenye adventure fulani hivi, si unajua tena mambo ya wazungu tena. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Richard. Sasa huyu Richard ni jamaa fulani ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana na alikuwa na familia, lakini leo kuna mchepuko, ameamua kutoa nje kabisa, ni kwenda kwenye adventure. We noma sana ise. Na pia alikuja na marafiki zake ambao walikuwa wanapenda kuenda msituni yani. Kwa hiyo leo amekuja kuenda kwenye jangwa. Da, ni noma sana ise. Sasa Jeni bwana kuona wale washikaji hakupenda yani, kwani alitamani kuwa na mpenzi wake peke yake katika ile eneo. Sasa imekuwaje mshikaji amekuja na marafiki? Itakuwaje hapa? Lakini bidada akakausha. Mwamba akatambulisha washikaji zake kwamba huyu ndo shemeji yenu hapa. Wana bwana, da, ni wana fulani ambao ni macho juu juu vibaya mno unaambiwa. Walimwangalia shemeji kwa kumtamani fulani hivi, sema wakavunga. Da, mwamba akuelewa ile situation. Jamani wapendwa, karibuni. Nimefurahi sana kuwaona. Wamba wanacheka tu, yaani mimate inawatoka yani. Sasa baadaye wachizi wakiwa nje wametulia, da, mwamba anamwangalia shemeji kwa kumtamani, da, kiuno hichi jamani. Mwamba anakisi na mpenzi wake, si unajua tena zile. Sasa ilipofika usiku, wote wakakutana nje kwenye pool pale, wakawa wanapiga story huku wanapata chakula. Da, ilikuwa ni utani mwingi sana unaambiwa. Mwamba alikuwa anavimbia sana washikaji zake wa demu wake kwamba demu wake ni bora, ni mtu ambaye anampenda, si unajua zile. Sasa hapa katika utani utani, bidada akapewa kitu fulani akaficha na mpenzi wake. Sasa hapa kuna kitu cha siri kinaendelea, hao washikaji hawajakielewa kuhusu bidada. Baada ya bidada kurudi akaanza kucheza, watu walikuwa na enjoy kinyama unaambiwa. Da, mwanangu na pisi kali ujue, hebu ngoja nicheze naye. Lakini hawa ni watu fulani walikuwa wanatumia madawa yani, yani watu wa vibe, si unajua zile. Unaambiwa kesho yake asubuhi mwamba akaamka akawa anamshika shemeji yake makalio. Huyu jamani aje ashakula vitu vyake elewi hapa. Sasa mwamba alikuwa kwenye swimming pool ametulia, amemwacha mkewe ndani na alikuwa hana wasiwasi kwa sababu anawaamini marafiki zake, lakini kumbe bwana washikaji zenyewe ni mabedui tu. Mwamba akawa anamtia sound shemeji hapa. Sasa baada ya muda kidogo bwana bidada akaenda ndani kubadilisha nguo. Mwamba kwa siri sana akaenda mpaka mlangoni kwa bidada akawa anachungulia ndani. Bidada anakuja kushtuka, kuna mtu anaingia. Alafu ameingia bila hata kupiga hodi. Bidada akashtuka sana unaambiwa. Oh, samahani sijajua kama ulikuwa unavaa. Ah, haina shida, ingia tu. Mwamba akazama mpaka ndani. Sasa wakiwa wamekaa kwenye kitanda, mchizi akatoa namba ya simu na kumkabidhi bidada. Akamwambia kwamba ukiwa na shida yote wewe unanipigia kupitia hii namba. Bidada akaipokea bwana. Mwamba akaendelea kutema voko tena kwa bidada. Lakini bidada bwana akaona, wewe mimi si mpenzi wa mshikaji wako. Ila mwamba alikuwa ni mtu wa vituko sana unaambiwa. Mpaka mwisho wa siku bidada akaingia kwenye mfumo yani. Lakini mimi napenda watu warefu. Hapana, mbona hata mimi mbona ni mrefu tu. Bidada hakumpenda mshikaji, lakini mwamba akaanza kuforce, unajua zile. Akaanza kumkisi na kumshikashika bidada. Sasa mpaka bidada akawa anajisikia vibaya bwana, huyu mwamba vipi, mbona anafika mbali? Sasa mara ghafla bwana, huyu mwamba akamfuma. E bwana kaka vipi, njoo tujiunge basi. Mwamba akaona waache tu. Sasa kumbe aliyekuwa anaogelea muda ule alikuwa sio mshikaji Richard, alikuwa ni huyu Bonge. Ndio naelewa sasa hivi. Sasa baada ya muda mshikaji anarudi sasa, ambao ndio Richard. Anakuja kushangaa kumuona mwamba yuko ndani hapa ametulia kwenye kochi. Akamuuliza, wewe vipi, mbona uko hapa? Mchizi akajibu kwamba alikuwa anamwangalia shemeji, kwani shemeji alikuwa hajisikii vizuri, ambao ni Jeni. Mwamba baada ya pale akatoka moja kwa moja na kuelekea mpaka chumbani. Akamkuta bidada amelala hapa. Baby vipi, mbona umetulia sana, unaumwa au? Lakini bidada alikuwa analia tu bwana. Yule mwamba bwana alimbaka bidada bwana. Na ndio maana bidada alikuwa analia hapa. Da, mchizi ni mbaya sana ujue. Lakini bidada hakuongea ukweli bwana, ikabidi akaushe tu akasema kwamba nahitaji kuondoka hii sehemu, nataka kurudi nyumbani yani. Sasa mwamba baada hapa ikabidi amwache apumzike kidogo, lakini baadaye bibi alivyoamka bwana, Richard akamwambia kwamba aache utoto, anatakiwa amsikilize yeye. Lakini Jeni kwa hasira akainuka pale. Kisha baada ya pale akamwangalia Richard kwa hasira, alafu akamwambia kwamba nimechoka, naomba kupigia helikopta ije kunichukua, la sivyo nimwambie mkeo sasa hivi, nimpigie simu hapa nimwambie kila kitu. Da, mwamba akamwangalia akamwasha bonge la kofi. Da, noma sana, kofi ilikuwa na uzito mpaka bibi akaenda chini. Pale pale bibi akainuka na kuanza kukimbia kwenye lile jangwa. Sasa Richard akiwa na marafiki zake wakawa wanamkimbiza yule bibi bwana. Na hapa ndipo filamu yetu ilipoanzia. Basi bwana wakamkimbiza kwa muda mrefu sana unaambiwa. Sasa Jeni alikimbia mpaka akafika sehemu hii, akaona chini kuna bonde. Richard ikabidi amuombe msamaha bibi bwana, mwambie hapana bwana, usijirushe. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba unisamehe sana niliyokufanyia. Nimekiri kosa kukupiga. Da, jamaa alikuwa anafanya kila mbinu ili mradi bibi asifanye kile kitendo cha Kutaka kujiua, na nakuahidi kwamba kama lengo lako ni kutaka kuondoka, basi naipigia helikopta ije kukuchukua. Sasa baada ya hapo Richard akachukua simu na kuanza kuongea, akampigia mtu wa helikopta ili aje kumchukua bibie hapa. Bwana vipi kaka, tunahitaji msaada wako bwana. Baada hapo Richard akamwambia kwamba aje kumchukua huyu bibie pale pale alipowaleta mara ya mwisho. Basi mwamba akamuelewa kwenye simu, kisha mwamba akakata simu. Baada ya pale mwamba akamfuata Jeni na kumwambia kwamba tayari nishaongea kwenye simu, jamaa anakuja kukuchukua, turudi nyumbani sasa. Sasa Jeni baada ya kusikia vile akawa kidogo ameridhika, akawa anamsogelea Richard ili waondoke, lakini mwamba bwana ghafla mara akamsukuma bibie. Hii sasa ni noma ise. Unaambia bibi alidondoka vibaya na alipoteza maisha pale pale. Bwana washikaji walikuwa hawaamini kuona lile tukio. Wana wote wakashangaa, inakuwaje mwanangu, mbona umefanya hivi? Oh, maskini wanangu, msiogope wala nini, kila kitu kitakuwa poa. Huyu malaya alikuwa anajifanya mjanja, eti alikuwa ananitishia, anataka kumwambia mke wangu kila kitu. Huu si upuzi huu? Mimi nimeona bora tu afilie mbali huko. Wana wenyewe walichoka ise. Baada ya pale Richard akarudi kwenye yale makazi yao na kuchoma kila kitu kuhusu Jeni, yani nguo zake, kila kitu nini, akachoma moto. Kisha baada ya pale mwamba akamfuata Richard rafiki yake na kumwambia kwamba anaomba msamehe sana kwa kilichotokea, lakini Richard akamwambia kwamba haina haja kuzungumzia tena, mambo hayo yameshapita. Sasa upande wa pili huku mara kumbe Jeni kashtuka bwana, amefufuka tena. Marehemu amerudi. Kumbe bibi alipodondoka pale hakufariki, alizimia tu. Sasa muda huu bibi anakuja kuzinduka na jikuta huko kwenye maumivu makali sana. Alafu kipindi hicho ule mti ambao ulimchoma, kumbe jamaa walikuja wakautia moto ili bibi aungue na ule mti bwana. Yaani lengo lao lilikuwa ni kumpoteza kabisa bibie. Unaambia bidada alipambana mpaka akatoka kwenye lile eneo, bibie akiwa na maumivu makali, akiwa anafikiria pale nini cha kufanya, kwani hakuamini kwamba mwanaume aliyempenda ndio alitamani yeye afe. Da, hii kitu limuuma sana unaambiwa. Sasa baadaye wana wanakuja katika lile eneo bwana, wanakuja kushangaa, bibi hamuoni na ule mti umeungua wote. Wakashindwa kuelewa ameelekea wapi. Basi ile jambo liliwachanganya kidogo, ikabidi waondoke ile eneo. Unaambiwa usiku kimya kimya, Jeni akaamua kuwafuatilia wale jamaa. Alipofika eneo ile akamwona bonge anakojoa. Kwa haraka sana akachukua bunduki yake na kuanza kumnyoshea pale. No no please Jeni, usinifanyie hivyo. Mimi sio mmoja wao. Mimi sijakufanyia chochote ujue. Niambie Richard yuko wapi? Ah, yuko kule kule nyumbani, nimemwasha kule. Haya, ondoka, nenda kwenye maji. Basi bwana Bigi akawa anaelekea kwenye maji. Bidada akaona hapana, huyu pia anatakiwa afe. Akamfuata na kumpiga beto nyingi sana. Da, bibi alikuwa ni mnyama ise. Ona alichomfanya mshikaji. Basi baada ya pale bibi ikabidi apumzike kwenye pango ili avute pumzi kidogo, maana aliumia sana. Kwa uchungu sana akawa anatafakari ni jinsi gani ya kwenda kuwavamia hawa jamaa na kuwaangamiza wote yani. Kwani walichomfanyia hawezi kuwasamehe hata kidogo yani. Da, hapa natafakari huyu bibi sijui alikuwa mwanajeshi huyu. Maana sio kwamba angaizi aise. Bibi anajitibia mwenyewe yani na moto yani. Yaani kiroho mbaya unaambiwa. Sasa upande wa pili washikaji wakiwa wametulia hapo wanapiga piga story wanaogelea. Wakawa wanajiuliza mbona mshikaji arudi? Sasa ikabidi huyu mwamba aondoke eneo hili. Alipofika eneo hili akawa amesimamisha gari ili aongeze mafuta. Ghafla chuma ikasikika. Kumbe bibi alikuwa amemtegea pale. Yaani mchizi hakuamini kumuona bibi bado yupo hai. Ikabidi mwamba bwana apambane ajikongoje. Akachukua bunduki kubwa akaanza kufukuzia bibie pale. Ikawa ni mwendo wa kuviziana, si unajua zile. Mama nakufa, kaniumiza. Mwamba mguu haufai. Mwamba alipambana lakini da ilikuwa ni ngumu, ikabidi akimbie. Da ni noma, bibi akamweka target na kumpa kichwa. Mchizi akafa pale pale. Richard upande wa pili bwana alifanikiwa kukimbia, akawa yuko nyumbani hapa anaipigia helikopta ije kumchukua. Ikabidi aoge ajiandae kuondoka bwana. Mara kidogo akahisi kama nje kuna kitu, ikabidi achukue bunduki yake kujiandaa kwa ajili ya mashambulizi. Vile anachungulia namuona bidada huyo hapa. Bwana kulikuwa ni mtafutano humo ndani. Oya bidada yuko vizuri. Walimchukulia poa huyo bidada. Kumbe bidada ni mnyama yani. Mwamba yuko uchi anakimbia kuna huku yani kuokoa nafsi yake. Da ni noma sana ise, wakashikana pale. Bwana alifinyana pale, si mchezo yani. Kumetapakaa damu unaambiwa. Unaambiwa baada ya muda kila mtu yuko hoi yani. Kila mtu akawa anawahi bunduki pale. Mwamba anakuja kushtuka, bibi kamwahi kitambo sana. Da kilichotokea. Da ni noma sana ise. Bibi kaimaliza kazi yake yani. Amelipa kisasi safi kabisa yani. Du, he. Mpaka kufikia hapa ndo mwisho movie yetu hii nzuri. Like kisha weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie, je, umeionaje hii movie? Mimi naitwa Kinrano MC Seba na ndio storyteller wako. Tukutane tena katika wakati mwingine. Bye.